Kweli umezaliwa mara ya pili, na kama kile kikundi cha ushirika nacho wahusika wamezaliwa mara ya pili, yani unatakiwa hao ndio wawe wa kwanza kujua maisha yako. Hao ndio ndugu, ndio kaka na dada Yesu aliyokupa. Hao ndio wakukuzika. Sasa usifurahie kuzikwa, kwa sababu unapozikwa wala hutajua kwamba umezikwa na nani. Ushirika katika Kristo ni wa kuhudumia tukiwa hai, kuhudumiana tukiwa hai. Kwa hiyo tutafika, tutakuta huyu jamaa analalia mkeka, alafu wala tutakuuliza kwamba hivi jamaa mwenzetu vipi? Mwambia ndio hapa. Tunaomba kwa ajili ya hicho chumba, Bwana Yesu fanya miujiza hapa nini na nini. Baada ya kusema Yesu fanya miujiza, baada ya kwamba sasa muujiza unaanzia wapi? Unaanzia kwetu sisi tuliobakia hapa. Hivi kweli hatuwezi kumpa godoro? Hivi kweli hatuwezi kumpa kitanda? Hivi lakini pia kabla hawajakupa godoro na kitanda na nini na nini, nataka kujua unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya shughuli gani? Haya, hapa ndipo unapolala. Unashinda wapi? Unajua naishi kwa imani. Ndio, tunajua tunaishi kwa imani. Lakini unafanya shughuli gani? Shughuli zangu binafsi. Kila mtu ana shughuli zake binafsi. Ya kwako binafsi ni ipi? Haya mambo mengine bwana, niko tu naishi kwa imani na kwa sema sina shughuli, mzururaji. Basi ukiwa mkweli namna hiyo, watataka kujua kwamba sasa, kwani unaweza kufanya shughuli gani? Unaweza kufanya shughuli gani? Pika mandazi, utamuuzia nani? Mtaani. Utauza mandazi mtaani hivi kweli? Yaani wanaangalia wazo unalolizungumza na utekelezaji wake, wanaona haiwezekani. Lakini hayo utaona kama vile unaingiliwa mambo yako binafsi, lakini ndio utakaso. Mchakato wa utakaso huo. Maeneo yanayokunajisi yanamulikwa na rafiki ndugu katika Bwana, wanajua kwamba wewe unahitaji kufanya shughuli halali ili upate kipato halali, kipato halali uweze kula chakula halali na uweze kuleta chakula halali kwenye kikundi cha ushirika, usile vya kwao peke yao. Haya ndiyo mafundisho yaliyotelekezwa na mifumo ya kidini. Makusanyiko yamekuwa ni vichaka vya kufuga majambazi wa kiroho. Hatutaki kukaa kwenye mfumo. Na watu wengi, hii nakueleza, nazungumza through experience. Kama hauko kwenye mfumo, huwezi kudumu kanisani, huwezi kudumu katika imani. Huwezi. Utaishia hewani somewhere, kuwa mtu wa dini tu, lakini sio mtu wa rohoni. Kuwa mtu wa rohoni kuna dai mfumo. BCIC tuna mfumo wa vikundi vya ushirika, tunaita mtandao wa kata, na tumekuwa tukivihimiza sana, lakini watu walioathiriwa na dini hawapendi. Hawapendi kukutana kwenye vikundi, wanaona kama ukakasi vile. Lakini hiyo ndiyo tatizo kubwa linalosababisha wewe usibarikiwe kiroho. Kubarikiwa na Mungu kiroho si kwa maombi. Hauombi Mungu nibariki, Mungu nibariki, Mungu nibariki. Mungu habariki kwa kuombwa.
Amekwisha kutoa baraka kwa kila aaminie na zitamfikia akiwa katika mfumo. Kwa hiyo mitume wakaweka mchakato wa vikundi vya ushirika, na matokeo chanya yalikuwa kama ifuatavyo. Nitazungumza kwa haraka. Matokeo chanya yalikuwa kama ifuatavyo. Matendo 4:34 mpaka 35. Matendo 4:34 mpaka 35 anasema, wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja na nyumba waliviuza, wakaleta thamani ya vile vitu vilivyouzwa, wakaweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadiri ya alivyohitaji. Mwisho wa kunukuu. Nilifanya research Yerusalemu miaka kama 6 mfululizo nilipokuwa nafanya ziara za kwenda Yerusalemu. Kati ya vitu nilivyofanyia utafiti ilikuwa ni kujua ili kanisa la kwanza la Yerusalemu liliwezaje kudumu miaka 40, miaka 40, toka mwaka wa 30 mpaka mwaka wa 70, ambapo hekalu lilivunjwa na Wayahudi wakatawanya ulimwengu mzima. Miaka 40 kanisa lililokuwa na washirika zaidi ya 30,000 jijini Yerusalemu na vitongoji vyake. Ati kwa muda wa miaka 40 hapakuwepo na mtu hata mmoja ambaye alikuwa fukara. Miaka 40. Watu zaidi ya 30,000 katika mji mmoja na vitongoji, hapakuwepo hata mtu mmoja aliyekuwa fukara. Sera zote za uchumi, falsafa zote za kiuchumi ulimwenguni ambazo zimefanyiwa utafiti na tafiti zingine zinaendelea, hakuna sera ya kiuchumi au ya kisiasa iliyowahi kufikia sera hii ya kanisa la kwanza. Hakuna hata moja. Alijaribu Karl Marx kuiba sera hii, akatengeneza ujamaa kwa kuiga mfumo huu, lakini baada ya kumkana Mungu, yeye asili yake alikuwa ni Myahudi. Karl Marx, kama unafahamu hamjui, alikuwa ni Myahudi. Aliukana Uyahudi, akachukua sera ya Matendo ya Mitume kutengeneza ujamaa, umekufa. Kwa sababu hakujua siri kwamba mfumo huu nyuma yake ni Kristo ambaye Roho Mtakatifu alikuwa ndani ya wanafunzi katika mfumo wa vikundi vya ushirika ambao ndio uliokuwa unafanikisha kwa kutekeleza agizo kuu la upendo kama Kristo alivyolipenda kanisa lake. Yeye akataka kuimplement mfumo ambao chanzo chake ni Mungu. Mungu amemkataa, hataki habari za Mungu, lakini anachukua mfumo wake aufanyie kazi. Ukashindikana mpaka leo. Kwa nini? Kwa sababu asili yake sio ya dunia hii. Asili yake ni Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anayekaa ndani ya wanafunzi wake. Leo hii tunapata tabu sana, tunalalamika, tunaishi katika mtindo wa kulalamika. Mbona hatupendani? Mbona hatupendani? Jamani, kanisa hili halina upendo, halina upendo, halina upendo, halina upendo. Mimi nakuuliza, wewe uko kwenye mfumo? Muulize jirani yako usoni, uko kwenye mfumo? Mwambie, je, uko kwenye mchakato? Kwa Sababu kabla ya kutaka kujua wengine wanapenda au hawapendi, wewe uko wapi? Hii inaanza na wewe. Inaanza na wewe. Kama hauko kwenye mfumo, huwezi kuona upendo, kwa sababu upendo huu si kukumbatiana. Kwa kusikia upendo tu kama jamani, haleluya, amen. Ni kila mtu kutoa uhai wake. Uhai una maana ya jasho. Kutoa jasho kwa ajili ya wengine. Kanisa la kwanza lilitoa jasho, kila mshirika alitoa jasho kwenye kikundi cha ushirika. Hivi vikundi vya ushirika ndio vilitengeneza mifuko ya kuwezeshana kiuchumi. Naweza nikaziita SACCOS za kanisa la kwanza. Hawakupewa watu bure, maanake kuna watu wengine hapo wanafikiria kwamba okay, sasa bwana niko tayari kwenye kikundi hili nile bure, nipewe zawadi, nisaidiwe. Hasaidiwi mtu kwa staili hiyo. Unaingia kwenye kikundi kwa majukumu mawili, la kwanza la kiimani, lakini la pili la kijamii na kiuchumi, ambalo wewe ni mhusika mkuu. Unakuwa kwenye kikundi ili wengine wanufaike na jasho lako, sio wewe unufaike na jasho la wenzako. Wewe lazima jasho lako linufaishe wengine. Na ndiyo maana mitume walidhibiti hivi vikundi pale ilipokuja kwenye kukusanya fedha zilizokuwa zinatoka kwenye vikundi. Walidhibiti, zikawekwa chini ya miguuni pa mitume. Zikawekwa chini ya miguuni pa mitume. Sasa kuna watu wengine wametoka na hii kale kwa jamani, leteni miguuni pa mitume, nileteni mimi, maana yake nilete kwangu. Leo hii miguu ya mitume ni akaunti ambayo inaangaliwa mapato na matumizi yake na mamlaka inayohusika. Kwamba yani nataka nikwambieni ukweli leo, kwambieni ukweli leo. Tukiamua kufuta ufukara na umaskini binafsi, sisi tulioko ndani ya ukumbi huu tunahitaji mwaka huu mmoja tu. Mwaka huu mmoja. Ukawepo mfumo kweli wa vikundi ambavyo ni vikundi vinavyojiendesha kwa maono haya. Sasa ninaposema hivyo sitaki kuonyesha vikundi mimi alafu mnifuate mimi, nisipotekelezeka mnataka kuning'oa ndevu. Sitaki kurudia kosa hilo, msikuwe nitarudia hilo kosa. Lakini pia siwezi kuacha kufundisha ukweli kwa sababu ya misunderstanding ambazo zimetokea huku nyuma huku. Shetani anajaribu kudistort hii kweli ili watu wabaki kwenye ufukara, alafu analalamika Mungu hanioni, hakuoni, hakuoni, hakuoni mara ngapi? Wakati mfumo upo. Katika nchi ya Tanzania ni aibu mtu kuwa fukara. Ni aibu. Sasa sio kama ni aibu, ni kashfa kwa mtu aliyeamini kuwa fukara. Kwa mfumo huu, wale wanaotaka twende kwenye utekelezaji tutakutana mwanzoni mwa mwaka. Haya. Jamani, dozi imeingia. Mmenikasirikia? Hata mngekasirika siombi radhi. Waamini wasiopenda mfumo wa vikundi vya ushirika, wewe tu unakuwa umeuchagua ufukara kwa hiari yako. Na nikwambie, hakuna muujiza wa kubarikiwa kiuchumi nje ya mfumo uliowekwa. Lazima uwe na chanzo halali cha mapato. Na huwa ninazungumza na narudia tena, kwa Tanzania hii, ili upate kutoka kwenye ufukara, kitu cha kwanza ni kuwa na kipande chako cha ardhi.
Useme ninaishi kwa imani, si unakaa kwenye nyumba, hiyo nyumba iko hewani, iko rohoni au iko mwilini? Si unatokea Tabata? Si unatokea Buza? Sasa Buza ni mbinguni. Maana yake ni kwamba lazima uwe na mahali ambapo wewe sasa una utambulisho kwamba wewe ni Mtanzania, na Utanzania ni kipande cha ardhi. Kama huna kipande cha ardhi hapa Tanzania, hata kama umezaliwa Tanzania, wewe ni mkimbizi. Ardhi iko mbali, mbali wapi? Mbali sana sana juu ya mlima Kilimanjaro. Lakini hapa ardhi ipo ya kutosha, Mkuranga iko ya kutosha, Bagamoyo iko ya kutosha, Mlandizi iko ya kutosha, ya kutosha kila mtu kupata angalau hata kama ni eka moja tu. Alafu irasimishe hiyo ardhi. Ndio Roho Mtakatifu atakupa mawazo. Sasa hivi hakupi kwa sababu huna mahali. Utafanya nini? Haya mahubiri hayapendwi kwa sababu yanatafsiriwa kama ni kusuta watu. Lakini mimi niko kwenye mfumo. Kanisa la kwanza lilikaa na watu zaidi ya 32,000 ambao walikuwa na vikundi vya ushirika ambavyo kila mtu alikuwa na shughuli inayoeleweka ya kuingiza kipato. Hapakuwepo na fukara. Ninatofautisha kati ya maskini na fukara. Maskini kibibilia ni mjane, ni yatima na asiyejiweza katika viungo vyake. Lakini kama sio mjane, tena mjane wa miaka 60 na kuendelea, yatima chini ya miaka 18. Umenielewa hapo eh? Maana mtu na ndevu kama mimi anasema mimi ni yatima. Na katika mfumo wa utamaduni wa Kiyahudi ni kwamba aliyekuwa na haki ya kumiliki mali kwa maana ya ardhi ni mwanamume. Kwa hiyo akifa yule mwanamke anakuwa hana mali anayomiliki. Kwa hiyo anahitaji msaada. Yatima bado hajafikia umri wa kumiliki mali yake mwenyewe. Hao ndio wanaitwa maskini. Lakini kama si mlemavu, kama si yatima, kama si mjane miaka 60 na kuendelea, lakini huna shughuli yoyote unayofanya halali, ujue kwamba wewe si maskini, ni fukara. Na ufukara unaanzia kwenye mawazo. Ni ngome za mawazo, sio ufukara wa kimazingira, ngome za mawazo. Pili, kutokuwa kwenye mfumo. Kwa kama ulikuwa unafunga na kuomba, unakemea roho ya ufukara, toka, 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 toka ufukara, toka. Ufukara na wenyewe unakuambia nitoke wapi, niende wapi? Manake niko ndani yako na wewe umeniamini. Hutaki kumiliki kipande cha ardhi. Halafu unanifukuza niende wapi wakati wewe umenifuga? Jitambue, fanya maamuzi, chukua hatua.
Nitaishia hili la tatu kwa sababu ya muda wangu. Kumega mkate. Mchakato wa kumega mkate. Hii ilikuwa ni kutekeleza utakaso kupitia agano la Kristo. Ni Kristo aliagiza na akatoa tafsiri yake. Yohana 6:56 anasema, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu nami ndani yake. Agizo la Kristo la kumega mkate, yao inaitwa meza ya Bwana kwa lugha nyingine, au ushirika mtakatifu. Mojawapo ya utakaso utokanao na kumega mkate ni kudumu katika ushirika pamoja na Kristo. Ushirika wangu na Kristo, ushirika wako na Kristo unapaswa kuwa endelevu, na kinachofanya uwe endelevu ni pale tunapomega mkate, lakini kwa kutumia mfumo wa vikundi vya ushirika. Kanisa la kwanza hawakumega mkate hekaluni kwa sababu sio mazingira wezeshi ya kumega mkate. Mkate ni wa kikundi cha ushirika cha mahali ambapo kikundi hicho walipo wawili au watatu wamepatana kwa jina la Yesu na Yesu yupo katikati yao. Wanapomega mkate, maana yake wanadumisha ushirika wao na Yesu na Yesu ndani yao, na wanadumisha ushirika wao kwa wao kupitia kumega mkate. Na hapa kuna siri kubwa katika eneo hili. Ndio maana imani nyingi potofu zinafanya maigizo ya vitu vingine, haziwezi kucheza na hiki kitu. Haziwezi kucheza na hiki kitu. Kwa sababu ukikifanya isivyo stahili unaipata. Kwa huwezi kuingiza unafiki katika hiki kitu. Lakini pointi kubwa kwamba ni cha lazima katika ushirika. Na hiyo hiyo sura ya 6 mstari wa 53 na 54 kule juu, Yohana 6:53 mpaka 54 anasema, basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Maana yake ni kwamba katika kumega mkate na kushiriki kikombe kwenye kundi cha ushirika, hapo unatangaza kudumu katika ushirika na Kristo, lakini pia uzima wa Kristo unakuwa unaendelea kuthibitika ndani yako. Unaona vitu, na huo ni utakaso. Matatizo mengi ya kiafya au matatizo mengi ya kiuhusiano au matatizo mengi ya kifamilia ni kwa sababu ya kutokudumu katika kumega mkate. Kwa hiyo watu wanaweza kukaa katika chuki kwa muda kwa sababu hakuna mchakato wa kumega mkate. Na mkate huumegi mkiwa mnachukiana. Maanake kabla ya kumega mkate lazima muwe mmepatana, mmetakasika, ndio mnamega mkate. Kwa unaweza ukaona kwamba swala la utakaso si tukio la kimaombezi tu la kushabikia kwa sababu unataka kuwa safi. Ni swala la kujitambua, kufanya maamuzi na kuchukua hatua. Hatua zingine zina gharama. Sisi utaratibu wetu wa kumega mkate BCIC Mbezi Beach unazingatia huu mfumo wa vikundi vya ushirika. Jumapili ijayo Nitahitimisha hili la mwisho la kusali ambalo utakaso wake ni kupitia maombezi ya sisi kwa sisi na ibada katika roho na kweli inavyokuwa nguvu ya utakaso, ambayo kama tulivyokusanyika kwa pamoja leo. Wale ambao mnasikia kupitia WAPO Radio na kwenye mitandao ya kijamii, ujumbe huu wa leo unaisha Jumapili ijayo. Usiache kukusanyika na sisi kama siku ya leo.